Kuna jamaa yangu hapa. Kuna jamaa yangu hapa.
Utakuwa visho ama huku?
Sasa sijui ananioperate wapi, napata information asubuhi.
Sisi tuko Ona, obvious vitu zetu ziko huko, but ukipata ukishika huko tuambie tupeleke.
Chance huko huko huko. Kwani mtu 10 hapa hawezi toka hapa msee? Na tuende tuka
Au ona, unajua pia kwa in case ukipata huko
Si tu.
Alafu tena shughuli ingine nataka tena tuelewane.
Maliza. Za Deno.
Hizi shughuli za kama tuseme hizi ma events tunafanyanga kazi na contract uko rada. Hiyo ndio itokangi hiyo siku. Hiyo ndio inatumanga kwa viongozi.
Mbona isitoke hiyo siku?
Tumalizane na hiyo siku.
Utavunja shingo. Haiwezi toka hiyo do hiyo siku kwa sababu ikitoka hiyo siku inakuanga na mambo mambo.
Ai. Iko kwa bajeti yao, bajeti yao imeonyeshana imelipwa. Unajua hivyo?
Ndio inatumwa kwa hawa viongozi si sisi.
Cheki tulia. We, mambo ya doto achana nayo, hata sasa hata vitu havijapeana tu afande Deeno.
Acha.
Unajua sasa ina pale mtu anaanza kusema mtu amekula do.
Tuambie kitu. Hapana, kama Edu aliongea na wao, mbona watu na wasiwasi?
Hesabu viti tu.
Basi tukaribia karibia basi na tubonge.
Sasa tukaribie, tukaribie.
Kwani shida ni gani? Wapiga hesabu tukimaliza
Karibia ya mshahara bana.
Karibia karibia.
Wale wasio wapewe.
Aha.
Wale wachwani.
Hawa tulia, hawa njia zako utapeleka nyumbani. Tulia, kila kitu
Nimeshiba lunch.
Just
inapangwa na wenye wako responsible tafadhali.
Haya, afande Deno.
Kama wewe kazi yako ni kukula unatulia unapangwa na ku. So all the time good evening.
Seti hii kitu ameweka kelele mingi. Tulia kwanza.
Hello, meeting ni moja wewe.
Haya, sure.
Habari ya masiku?
Evening. Tuko fiti Deno.
Hey, long time bana.
No see, no talk, no greeting.
No see. So kulienda venye kulienda. Mimi niko na wale wasio wananidigida.
Ah.
Nikaamua kuchorea.
Bana.
Nikaamua kurudi mtaa. Na si ati narudi mtaa juu ya kiti MCA. Mimi nakuja kurudi mtaa nipige tu shughuli za kiti MCA pia ikikuja pia tunapiga hizo shughuli.
Bana. Tunaanguka nayo.
Tunaanguka nayo.
Naanguka nayo.
So wasione ati ni kama ndio wanatoka huko tukuja kupiga shughuli zingine. Sisi tulikuwa tumejipanga already. Oh, so kitu ya kwanza I'm so happy bado tuko pamoja. Mnakujanga shughuli, mnatokeanga shughuli. To maintain. Jana utakunywa Vicks Kingo.
Meze P2 aboti hiyo.
Meze P2.
Aboti hiyo kwanza. Aboti hiyo kitu bana.
Watu wabotiwa wote.
Hiyo ni aboti.
Ay, ay.
Ati ameze P2. Ameze P2. So P2 ni P3.
P2 ni nini?
So kuna vitu tunapaswa sasa tubonge juu tushaona tuko na potential. Na unajua the moment mtoto ameanza kucrawl, ameona mwenyewe ameanza kucrawl ama kutembea, inakuanga ni kazi kwako kumpangilia anataka kuexplore. Si tushaona tunaweza explore. Mbona tunashinda tukibishana tunataka kurudi nyuma?
Bana.
Hadi sasa tunajipatia kazi tu ya kugavaniwa, ya kuwekewa security, si wenyewe ni watu wakubwa. So kitu kama hiyo tunapaswa tuchorea, unaona? Kitu ya pili, sheria ina apply kila mahali. Na sheria lazima ifuatwe. Wewe mimi nashangaa unasema huwezi fanya kazi na command. Wewe ukiulizwa mbona umekuja saa 2? Sasa hiyo ni command. Sisi tunataka kujua ni kwa nini umechelewa. Labda uko na mashida zako, labda umepitia ulikuwa shughuli zingine, ama tu kuna issue zina ku affect. Sasa ukiambiwa kuja kazi saa 1 ni command. So na polite note wewe ukisikia ni kama huwezi ulizwa mbona umefanya hivi na umefanya hivi na umefanya hivi, hautaki kuwa accountable, then you are in the wrong seat.
Lack of respect.
Wewe ukitaka tu unaweza ondokea tu. Afadhali tukuwe tuna wasee wachache wenye wanapiga shughuli, tunaelewana shughuli, sisi wote tuna grow. Kuliko tu wasee tuko wasee 100 na wasee 10 ndio wako active. Ama kunaendaje? Hata wewe mwenyewe ukipata kazi na brother yako unafanya kazi na ni brother yako, utafurahia? Huwezi furahia. Lazima tu utakasirika. Napenda venye tumekuwa na progress ya savings kutoka sijui 200 ama 500, nasikia tulikuwa tumefika 800. Mimi nataka tufike 1000.
Bana.
Juu unajua saa hii wewe unaitangwa
Martin.
Martin, sasa yuko miaka 22, si ndio? In the next 10 years utakuwa na mtoto anataka kwenda shule. Na umekuwa ukirokota takataka hapa. Utasema sasa utapeleka mtoto na shule na nini? Like shughuli tunafanya tusione saa hii, tuangalie future. Na hapa hakuna mzee anataka kula pesa ya group. Kwanza mimi sijui niko 1% kukula pesa yenu. Labda tu ile nimesota kabisa hadi simu nimefungiwa naweza waambia.
Tumekula yako sana, usiwaambie hata watu.
Labda naweza taka ya group nilipe tu simu hii, simu yangu naweza waomba tu mnilipie. Na hiyo ni ile nimelemewa. Nimelemewa kabisa, mimi hata sitaki chakula kutoka kwenu, sitaki hata mlipie rent. Labda tu si hii ndio ofisi yangu. Labda na nini nimesikia venye nasema labda. Na sijui. So mimi siko hapa ati nataka ile pesa tumekula tume save save in future nikuje kukula ama nini ama nini. Mimi nataka mtutoke kwa block.
Bana.
Mimi venye nilimaliza form 4 nyumba ya kwanza nililipa Dandora 2500. Na nikitoka hapo nyumba ilikuwa nalipa sijui ni 3600. Nikahamia Buru. Si mnajua hapo Buru sijui ni SOS ama kuna tangu aje. ADC ndio nilikuwa nafanya kazi ya Safaricom ilikuwa nalipa 4500. Sasa nalipa nyumba 14K. Sio unataka kutoka kwa block? Unataka kushinda huku bro?
Ai, mimi nataka pia kutoka kwa block.
Alafu Sasa utatoka kwa block kama hutaki kuambiwa. Utatoka kwa block kama unataka kwenda kuvuruga. Hii area iko na nyumba ngapi hii area yote? More than 1,000.
Zaidi ya 5K ya.
Zaidi ya 5K rooms.
Na kwanza dhani hiyo 5K hizi kutoka kwa block
Ai, kutoka.
5K ukimultiply ni 500. Hiyo ni nusu mita already.
kila weekend.
Kila room per month tukipewa tu soso. Hiyo ni 500 nini?
Watatoka kwa soso, waweke tu hiyo 50.
50.
Waweke hiyo 50 tu.
Uko na ka
Unaelewa?
Bana.
250K.
Kila weekend.
Kila weekend eh.
Kila weekend, si ni kweli? Sasa ndio hii 50K ingia kwa account yetu. Kweli hivi ndio tutafanya?
250, si 50.
Hivi ndio tutakaa? Haipaswi kukaa hivi.
Changes.
Change lazima. Na change ndio inaanza na wewe. Wewe mwenyewe ndio lazima umedi, ukae tu chini umedi. Useme wenyewe kuna mafala nimekuwa nikifanya. Na sasa napaswa nifanye hivi ndio ifanyi. Gaddafi utashinda hii miaka uko nayo? Last year ulikuwa miaka ngapi? Umeongeza na moja sasa, si ni kweli? In the next 5 years utakuwa na mdenge fulani atakuwa kwa nyumba. Na wewe umekuwa kwa line ya kwanza kutoka takataka, tara kuchukua ngado. At long last unakuja kupata una do. Regrets zinaanza. Unaanza kutukashifu, unaanza kutulani tu bure bure. Juu ujinga yenye ulikataa tukicontrol some years back, unaona? Haya, kitu kingine ni miadarati. Huku kula miadarati zako control. Piga control vitu zako zenye unapiga. Watu wengi upanda kula vitu mbaya mbaya na wengi wakuli na watu wako na stress. Usilete stress kwa shughuli yetu. Mimi hadi sasa nikuje kuambia ati nimebishana na bibi yangu leo sifanyi hivi na hivi. Na hii ndio shughuli inatufanya tunawekwa kwa limelight, unaona? Sasa nataka shughuli tunapiga, piga shughuli ukiangalia ni nani anaona hii shughuli. Si mliona tulipost na kina Musili? Si mshaona tulipost na wasee kadhaa kadhaa. Tushipiga shughuli pale kwa chifu wakaingia gas. So inamaanishaje? Tukijitambua wasee wanatutambua na wanatupiga respect sana. Unaona? So tukikuja kupiga shughuli, kama wewe tumesema tupatane saa 1, wewe amka 6 yako piga mangoi zako ama chorea hiyo siku kuja tupige shughuli zetu. Tukishamaliza wewe, kama unasikia huwezi kaa bila mihadarati, enda upige shughuli zako, si ndio? Kwani kufungiwa for 7 hours hiyo itafanya ukuwe na withdrawal effects? Haiwezi fanya. Haya. So savings tutakuwa tunapiga bob. Kila weekend ni bob. Ni bob. Akina Edu amesema anashughulikia mambo ya account, tujue venye pesa itakuwa inawekwa. Juu ina maana tukuje kukosana na Martin tulimpatia bob 10 na unajua hii pesa kuna venye inakaa. Hii pesa inakaa kama mwanamke. Unajua pia ukilala kwa dem na dem kwa nyumba, utapata tu umeguza guza matiti, si ni ukweli? So utapata Martin ameanza tuna ile do. Na ni do yetu si yake. Tutakosana na yeye. Beef itaingia. Tutaenda hapo ndio tuanze kugugurishana naye kwa paja, tuanze nini na hatutaki hiyo. So tukipiga shughuli, tupige shughuli yenye tunaangalia mbele. Haya, tukiingilia hii side nyingine, tunataka tufungue akaunti zetu za Facebook, za TikTok, za Mukuru kwa Njenga ama ECB ya kwetu. Jifunze editing, jifunze camera work. Si mmeona niko na kamera? Jifunze hizo vitu, angles, kushikashika. You never know. Mimi nitakuja niitiwe tu function ya membo niende chadhi ama rorasho nikakava.
Beba videographer mmoja.
Na ndabeba nani kama hakuna msanii anajua hiyo kazi?
Bana.
Mimi kweli nitaenda ni shoot na nikuja bado nikae chini ni edit. Jifunze kuedit kazi. Wacha mimi nipige mbwembwe, mimi kazi yangu ni kupiga mbwembwe pale. Nitafika kwa nyumba nikiwa nimechoka. Wewe una
Sasa ndio kuna experience hata ukitatu wawili wapeane tu hiyo kazi kwa tu sawa.
si ndio? Wewe tafuta jua venye si Edu ako na malaptop. Laptop ziko kila mahali. Pale kuna tangoje pale hivyo wasa wanaenda shule.
Tunaambia endeni mikato, funza hizo vitu na ni free.
Ni free.
Course.
Facebook mnaona Facebook yangu venye na grow. Mnaona YouTube yangu venye na grow. Tukichukua msee mmoja hapa, wewe tukienda event na wewe na hakuna kitu umefanya, wewe unaenda kudirect. Wewe ukishafika unaona pale event, hakuna
Picha tu.
Kujua payroll.
kitu unafanya. Wewe hakuna kitu unafanya, wewe unakaa tu. Mimi ndo na direct kila kitu, nini naambia hapana hii tushoot tena hii. Yaani wewe umepiga luku, umeenda tu kuni direct. Mimi ndo natoka pale nikiwa nimechoka, nimechelewa. Utashindwa na kuedit.
Zizi.
Ati wewe sasa nakupatia tu 1 hour uedit upate dhao zako mbili. Ati unalemewa. Na bado unasema unataka kutoka kwa block. Utatokaje kama ni mzembe? Kitu kingine vijana waoge.
Haiwezi.
Vijana wapige shower. Vijana waoge.
Sangasha.
Mimi sitakuchukua hapo twende event unanuka jana.
Ununue luku.
Watu waingie Gikomba. Mimi kama waleo nanunuanga luku yangu Gikomba.
Ala, weather for two iliisha. Weather for two imelala.
Ukienda shughuli ni zangu
Imeisha sasa.
Iko Russia.
alafu
Vijana waoge, tafadhali vijana waoge.
hiyo kiatu ya
Sitaki ati tumeenda KICC kukava event, utasikia vijana wa Deno waogangi.
Shughuli zikiwa safi. Mambo utoe kiatu umekataa.
Ai.
Umesimama nje.
Sumu.
Sasa unajua sasa mimi ndo nitakuwa unashukisha class yangu, jina yangu, unaharibu jina yangu.
Mourinho jana kiatu
Eti toeni dustbin nje.
Vijana wa pande de? Waogi, si ndio?
Kifo bana.
Haya, kitu ingine kama umefikia mahali ya kuoa, tafuta mtu weka kwa nyumba. Kama Time ya kuoa, tafuta mtu weka kwa nyumba.
Bia Bia Elias.
Kama umefika, kama hujafika, kama hujafika,
Elias, hiyo ni ya Elias.
Emone. Rasta, rasta.
Elias, umesikia hiyo?
Hiyo ni ya Elias.
Emone.
Cameraman.
Ng'ombe dume.
Bado Bia Elias.
Unajua, meeting moja, unajua ni kwa nini?
Kamera mono.
You never know tomorrow. Ni ukweli. Sasa hivi tukikuja CBO yetu, for example, Deeno pata amekufa. Si bibi yangu ataingia kwa CBO, zile benefits atakuwa na enjoy. Sasa wewe inaitangwaje genetic yako inaitangwaje? Generation yako umeacha. Haujazaa, tumekuanga na wewe, hii pesa tunakula peke yetu. Kuna mahali tunaendelea tuanze kusponsor watu.
Yake ni ya machura tu.
Sasa wewe pesa, wewe nini yako, line yako imeisha hapo. Hatutaki hakuna engagement yetu na wewe tena, unaona? So tafuta mtu weka mimba.
Sijui nakuja machura yake si.
Hata kama utasupportiwa kwao.
Umesikia hiyo?
Hata kama utasupportiwa kwao.
Tafuta mtu dunga mimba.
Hata kama utasupportiwa kwao, na usikuwe dead big father.
Bora
Kuwa na support.
Support bana.
Bora tukiangalia pale beneficiaries, kama ni mana militant, bibi yake tunaona kwa pale kuna kijana ama kasichana. At least uko na kwa ugonjwa, sio lazima wewe mwenyewe ndo unateseka. Uko na family, tunaanza kusupport generation after generation, ndio?
Shida ya Deeno vijana wengi hapa wanaogopa majukumu. Alafu sasa unajua mtu aogopa majukumu aja machua, unaona? Kuna mtu hapa hawezi toka hapa saa hii ajue hata unga ni pesa ngapi. Hata ajui kubeba unga moja apeleke kwa nyumba. Lakini anataka mkae chini mbishane, hata anashangaa mnabishana nini, unaona?
Tutamfunza. Hiyo kubishana tunataka iende kiputika.
Na ukimpiga bado pale mkoro wake turumbaya pale P3.
Haya. Nataka kukimbia kwenyewe.
Hata obi.
Mambo ya kupigana.
Ashakata OB, hawana plan B.
Mambo ya kupigana siku hizi hii ni asset. Wewe ukipiga mzee ulipe shida ya. Kitu kingine kuna kitu inaitangwa sympathy. Sijui kama mnajua sympathy. Kata hiyo, kata hiyo, kata. Sasa tuko kazi sasa hii. Kuna kitu inaitwa sympathy. Na sympathy ndio inafanya. Nyangicha alipita juu ya si ni sympathy? Huruma alihurumia. Sympathy comes from
Tribalism yake ni tribalism.
na sympathy pia. Aya, sympathy comes from sweet words, sweet mouth. Unaona pale tukienda kuchukua takataka. Wewe kuambia mtu tafadhali, kuambia mtu sorry, kuambia mtu okay.
Wewe bambika sana.
On a polite manner inakucost nini?
Mam pole, mam
Tutarudia. Unajua ukishaambia huyu mtu mam pole, atapata na mama mwingine ile zaidi ya juu.
Aya, huyu ni kijana wangu.
Hii takataka zenu zichukuliwa na kina nani?
Unaona vijana wetu?
Tuko na vijana wazuri. Wanakujanga takataka waje ni kulinga up na wao.
Kuna mama sema tuambie tuchukue ploti pale mkoro wa kaba.
Ehe.
Ametuambia plot tulete drama tuchukue plot.
Na ni juu ya nini? Labda anaona tabia zenye tunafanya fanya.
Tabia tu ya.
So hii kitu tunasikia ati wewe umeenda kuvurugana kwa ploti, ulikuwa
Tabia tu.
Walai.
umekupiga suspension ya miezi 3.
Usibishane na wamama ukiendea tara.
3 good du mnasikia hiyo unaandika 3 good months. Hautokei, haukuli kichele.
Ama yuko kofia apigwe mangoto.
Tutaki kupiga watu. Wewe ushafika 18 uko na ID, wewe ni mtu mkubwa. Jua venye inapaswa kufanyika. Wewe tumesikia tu mahali ati military amekosana na wamama. 3 good months. Hauwapi kwa shughuli zetu, hamna tukuhitaji.
Na ukikama unakaa na fine.
Kama unakuja na fine.
2,000.
Fine inaingia. By the way napaswa kuwa tuweke thao mbili ama thao?
Tao tao tao.
2,000. 2,000 ndio mtu akuwe na hii.
Wacha tuweke thao. Wacha tuweke thao.
Tao tu.
Asi misbehave.
Ona, Wacha tuweke thao.
Acha tuanze tu na ndogo ndogo.
Na hii pesa hata tuitaki.
Atuita saving.
Tukue tu.
Tao ni
Si hata hiyo pesa hata ya nini hatutaki. Tukue tu watu wazuri. From kukua watu wazuri utapata a lot of connections. Connections zitakuwa na ni hata MCA mwenyewe niko na group, hata chief mwenyewe niko na group, wa mama wa mtaa niko na group. Wewe kwani hutaki kupata pesa mingi?
Nataka.
Unadai.
Na sasa ni nini? Kwani nini naitaka? It's just us. Ni sisi tunahitajika ndio hiyo pesa mingi ikuje. Tulianza kwanza ilikuwa ngumu. Tukaendelea, hizo ni vitu zilikuwa ngumu.
Tulianza 75 bob.
Sasa
Hadi 75 bob.
Ila ilikuwa
From zero. Kai first day.
day one tulikulanga 75 bob kwa umesema record.
savings.
Hata tulisave.
Ilikuwa bana nini sawa lunch tu peke yake.
Kila mtu alikuwa anaenda na 55.
Lunch
Tena akaenda kutubea lunch kwa juu.
Ilikuwa lunch Deeno, unakumbuka?
Siwezi kumbuka mimi.
Ilikuwa lunch only.
Ulitupelekea kwa mama anaitwa ka?
Saa lunch yako peke yako na saa hizi
Ule mama wa
Sabi.
na kanja.
So story mingi hatuwezi maliza zote at once.
Leo umeua hadi.
Ile kitu sasa nawaambia sasa ni discipline na loyalty. Haya, savings ni mgiri, mwenye anashika pesa ni huyu jamaa. Ulikuwa huyu jamaa na militant. Nyinyi ndio wasee nyinyi ndio wasee mko in charge kwenda kuitisha pesa kufanya nini.
Mtuko na wamili.
You we need accountability, we need honest. Wewe utafurahia ukisikia ati Deeno nimemwekea pesa kwa M-Pesa na nimekula zote? Wewe utafurahia? Hata mimi siwezi furahia kusikia ati mzee anakula pesa. So discipline, honesty, time kama imesemekana ni saa 1 ni saa 1. Hii ni kazi kama ile ingine. Kama unatoka hapa na 300, unatoka hapa na 100.
Na bado kwa hiyo 100 wewe umesave ngiri. Wewe si kazi. Na bado na
Kazi.
Mboka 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 doba.
unajua hii kazi, unajua kitu moja ya kazi ya mikono ama technical courses, jobs ni mshahara ina expanding venye wewe mwenyewe una expandisha. Na inaweza expand tu daily. Wewe tu ni bidii yako na mdomo yako safi. Hizi mshahara ati fixed. Hizi mshahara ati fixed ati ninafanyanga 20K ni 20K.
Hata wasee niliwaambia tulianza na sorting ya 185, 180. Sasa tunapiga uchafu tu sorting ma plastic.
Unatoa hadi 8.
Unatoka na 800 na hata 900.
Na 9.
Inazana tu ndogo ya ndogo. Wewe msikuwe tu na pressure ama kubishania do.
Alafu sasa msiku hivyo, msiku hivyo. So to respect wakubwa wetu kina Edu, Gaddafi, Sultan, hao ndo wasee wetu sasa hivi wenye wametushikilia. Hao ndo wasee wana manage. Unajua gari ni gari lakini bila engine hakuna mahali itasonga. Si ni kweli? So hao ndo wasee wana kila kitu iko fit.
Wewe, nimekwambia mtoke hapo juu, toka hapo.
So let's respect. Kaa ngoja tufike saa 1. Wewe kama wewe ni msee unakulanga gwedhe yako masaa fulani Friday, lala mapema.
Bana, tema mapema.
Mimi sijui mbona mtu
Eh.
Si ni saa tu peke yake.
anakaa kukosa.
Si ni saa tu peke yake.
Shughuli ni saa 1.
Imagine wewe unafanya kazi CBO imekuandika siku 4 na wiki.
Saa 1 hata ni very late.
Sunday ni unarokota do. Yaani siku 4 na wiki na hizo siku zingine 4 na wiki, which is Sunday, Sunday unarokotanga tu pesa. Yeah, kazi yenu ni fiti. Mimi lazima nijitume ndio pesa ikuje. Yaani wewe lazima unafanya tu kazi una weekend. Kama ni gwedhe yako na unajua wewe weekend uko sorted gwedhe.
Wewe.
Watu wanateseka huko, hata jua atashika gwedhe na nini. Ajui atafikisha mama Pampers na nini. Na watu anze ku take care of our people. Kama uko na mrutu wako sasa unamchukua tu unampeleka tu out.
Pia tena advice vijana bad company.
Hiyo ni blessings zikuje.
Juu last time unajua kuna kijana alipigwa mob pale chini pia anaitwa Deeno.
Alikuwa ni wetu.
Akachafua jina yetu. Anza kusema ni wetu.
Wakasema ule kijana
Wakasema bana ni
Akachafua.
ashaonekana na si hiyo kumaanisha ni bad company, unaona.
bana.
Sasa msi karibu hata wamama ile mtaa ile ingine. Si tuliambiwa hata tusichukue tara, lakini ile
Walikuwa wanasema ni kijana wa CBO.
Ungeendeanga hata nini do.
walikuwa na suspect ni papa juu kijana alikuwa sema mfano wako na papa hiyo siku kwa kitabu, kila mtu akachoka, unaona.
Eh.
Hao watu wabai mimi acheni mimi nishinde na wao.
Avoid tu bad company kaitaweza.
Sawa? Nyinyi ndio tusafishe jina. Unajua hata ukikatia demu unakuanga mzuri sana ama nadanganya?
Uko mloyal.
Unakuanga uongo mwingine tamu tamu.
Una humble.
Una humble mpaka ile siku atafungua.
Una simp hapo.
Sasa tuko tu humble mpaka ile siku kitu itafunguka.
Ishakuwa mbongo.
Na ikifunguka tuendelee tu kuwa watu wazuri kabisa. Wewe ukifinya demu uone hiyo kitu ni mali safi, mali ni tight, si unamwekanga karibu.
Ishaanza kuita namba 1.
Ai kabisa.
Na bado unaendelea kunyenyekea ndio kwa mtu wako. Wewe bado unataka kuharibu hii shughuli yenye inalisha mtu wako. Na nimemwambia tu vizuri, angalieni hii plot ni ngapi. Yaani kila siku tukiingisha tu 20K kila weekend. Hiyo ni do mzuri ama si do mzuri?
Dopo.
Alafu by hiyo 20K tunafikisha mahali tuanze kupiga savings ya ngiri 5, hizo zingine tunagawana. Wewe ndio haribu pesa yako. Huyu mtu akikuja kushika nduthi, wewe ushike unashika hakuna, si ni shida yako? Mtu mwingine akishika kitu mzuri, ukishika hakuna, hiyo ni shida yako. Lakini si purpose pale hivyo kwa savings. Juu very soon tutakuja kuzaa, tutapeleka watoto shule. Tutakuja kuja watoto wetu waingie polisi. Sasa utaingiza mtoto polisi na nini na mtoto mwenyewe ni mzembe. Wewe ushaona umezaa mtu mzembe. Haizi hata kimbia lakini uko na do. Utakosa kumuingiza nini? Lakini umezaa mtoto mzembe na huna hata pesa ya kuongana. Sasa unamaanisha aje? Unamaanisha aje? Yaani familia yako itakuwa tu ni ya kuteseka. Na umekuanga tu na sisi. Uona tushatoka kidato, tushatoka shule. Sasa ni kumanifest venye tutakuwa na future bright. Venye tutakuwa na kichele in the future. Na hii ni future, unajua hii future sasa ni watoto wetu. Ama watarudi kidato bro. Si sio ndo ako shule at least tunamlea. Wale Gaddafi ndio kidato. Ni watoto wako utarudisha kidato mzuri. Kwani hakuna mtu anataka watoto wake asome riadha? Mimi nataka watoto wangu wasome riadha bro. Kama ni mtoto ni swimming ako sawa, kama ni futa ako sawa, kama nini. Ndio masomo kikosa kufanya kazi, sekta hatari ndio ako sawa.
Somea Sunrise.
Anampeleka Brookside huko Karen.
Wapi Jabali?
Ama Jabali.
Alafu sasa, lakini sasa hii tunapeleka na mdomo ya jaba,
Jabali group of
Jaba.
hatufanyi kazi. So tufanye kazi, tukue honest, tukue loyal, na tu respect wasee wote. Mimi for today niko hivyo. Nashukuru sana venye mmenikaribisha. Shughuli tutapiga, kuna maweekend za natokea, zingine nakosa kutokea. Sasa nitaki kichele. Inaweza saa zingine hata tukimaliza kusafisha mtaa, tunaingia pale KFC tunakula ma pizza hapo hivyo, tunajapanisha.
Fox.
Ndio itakuja, mimi niko sure mimi nakuja kuwa mimi
Do iko bana. Do
Bana kuja Gwanda.
next year niko sure nitakuwa millionaire.
Ah.
Unaona, wewe sasa wewe baki hapo nyuma peke yako. Mimi najituma, so tunamaliza hii shughuli sasa ndio kwenda kwa nyumba. Sasa mimi ofisi yangu ni kwa nyumba, ukinihitaji wewe ni kuja kwa nyumba.
Tenje tu. Hapo ndo kuna wifi ni tukishamaliza kushoot ni kwa nyumba, si ndio?
Deeno tutie hata lunch kwako tukuje kutembelea. Umeshindanga na sisi
Wewe hata uje niitie umekula bata mara ngapi mbwa hiyo hata wewe
Hiyo bata hata tulichoma ukapelekea Mama Sila na hatujaona Mama Sila sisi wenyewe.
Wewe ulikuwa kapelo. Wewe ulikuwa sio ndio ulichinja?
Mimi ndio nilizichinja.
Wewe ulikuwa
Sheria msumeno.
Jamaa, tukaze tuweke punda majamaa.
Lakini bado mjue age doesn't matter.
Sheria msumeno.
Ukiwa unataka change, change inaanzanga na wewe, na inaanzanga kwenu.
Ndio.
Ndio sasa upelekee watu wengine.
Huyo kaka
Tuko na pesa mingi kama miaka yako, sawa?
Huyo kaka anajisindia miera.
Pesa mingi kama miaka yako, hesabu miaka yako alafu tuambie ni milioni ngapi.
Na vile hata
Hii shamba yote mrefu.
Shamba mrefu aliacha
Kulima
Pia kuna nani?
shamba.
Madheu Mama Dan.
Tupeni hata mahindi.
Ona tufanye hivi.
Niwapie ofisi.
Ona tufanye hivi.
Mbona mtaki kujenga?
Ona.
Bas, na wewe.
Ofisi nimeambia Deeno
Aliniuliza
Ona, ofisi nimeambia Deeno hapa lori ya mchanga. Hiyo ni
Alituuliza bana kwani rada yetu ni gani?
Lori ya mchanga.
Alitupatia hapa na
Sawa, hiyo ni
Hiyo inamwagwa hapa ndani.
Haonangi nini bana changes
tutamwaga hapo nje, tutaleta hapa ndani tumwage na tuweke floor tumalize.
Na viti pia tuweke hapa ndani.
Container na viti, sio?
Viti.
Container na viti.
Wewe ukipata bana kiti huko hivyo.
Hizo video hata tupige picha.
Unaona hapo Shamba
Request mpige picha alafu mtutumie. Sawa. Mimi naweza post kwa status yangu. Contacts zako si zangu, si ndio? Kuna wenye wataona kwa status yangu wenyewe waniulize rada hiyo shit, ama pia wewe, ama huyu, ama ule, ama ule, unaona?
Kabisa. Ushasikia.
Iko teke sana hii.
Alafu inashikilia maji bado.
Hii inafanya sawa. So
Ni vizuri pia tuanze kufikiria vitu zenye pesa. Haya, nangoja huyo sisi hapo akitoka hapo ndo mwenye ataingia. Nitabonga naye turudishe mabata hapo hivyo sasa zetu. Si ndio? Juu tukileta bata hapa zote zitasonga.
Na mimi si mambo ya nini nguruwe.
Si ati nini.
Niliwaambia vijana watengeneze nini?
Uko rive huko.
Kibanda pale.
Kwa hiyo kuta mpaka
Hata kuna mwenye alijenga.
Kiwanja iko by the way, sawa, ya kutengeneza.
Shida ni
Okay.
Kiwanja iko.
Budget ya nini saa material? Hakuna.
Kiwanja iko.
Kiwanja iko ya kutengeneza.
Alafu hiyo shughuli haiwezi run bila do.
Space ni kubwa sana.
Hiyo shughuli haiwezi run bila do.
Hiyo kuta imejengwa. Miti moja, miti moja. Miti moja. Hiyo kuta imetengenezwa.
Hapo down.
Lakini hapo maji inakujanga.
Hapana, kuna place nyingine rada safi maji hayafikani.
Inafikanga tu kidogo.
Iko juu.
Alafu hiyo place Mokoro ndio Mokoro wangu ndio alikuwa amepeangwa, tulikuwa tumelima sasa ukuta imerukishwa hivi.
Kuna place nyingine hata iko juu. Kuanzia hapo kwa gate ya shule.
Sasa aliachana nayo. Ni chief alikuwa.